Mtazamaji wa Roc TV, tuko Bagamoyo kwenye soko maarufu sana, soko la samaki. Tunaongea na wafanyabiashara mbalimbali. Leo kampuni ya uzalishaji muziki Fisher Records walikuwa hapa Bagamoyo kwa ajili ya kutoa dustbin kwa ajili ya kuwekea uchafu, kampeni ambayo wameianza na ni kwa nchi nzima, lakini wameanza na Bagamoyo. Tuko hapa kwenye soko la Bagamoyo, tunaongea na watu mbalimbali, na leo kuna mama zangu hapa wanajishughulisha na biashara zao, wanajitafutia zao mkate wa kila siku. Natamani niongee nao matatu mawili. Fuatana na mimi tuongee na mama yangu hapa. Kaongee. Naweza nikachukua kiti hiki?
Unachukua tu kiti kaa.
Asante mama yangu. Kwanza habari yako?
Salama tu, hali yako wewe?
Nzuri mama.
Habari za kazi?
Kazi yangu nzuri. Na kuona unaendelea kushughulika.
Kama kawaida mwanangu, tunahangaika kidogo kidogo.
Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Saidi Sizia.
Asha Saidi Sizi.
Ndiyo.
Wewe ni mkazi wa Bagamoyo wa muda mrefu.
Ni mkazi wa Bagamoyo muda mrefu.
Leo unajua kama kuna kampuni ambayo ilikuwa imekuja kutoa msaada wa dustbin?
Najua.
Kampuni ya uzalishaji inaitwa Fisher Records. Kwanza hilo swala wewe umelichukuliaje?
Mimi nimelichukulia vizuri na nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu sehemu ya kuwekea taka tulikuwa hatuna. Lakini leo hii tumepata sehemu ya kuwekea taka, tunashukuru.
Kabisa.
Ndiyo.
Unafikiri ujio wa hizi dustbin kuna kitu chochote utapunguza?
Ndiyo, nitapunguza kwa sababu nilikuwa naweka chini au naweka katika kiroba changu. Sasa naweka katika dustbin. Ina maana nimeshapunguza uwezo wa kununua kiroba, imekuwa na chombo cha kudumu cha kuweka kwa muda mrefu.
Ninataka kujua kitu kimoja. Nchi za wenzetu zinasifika sana kuwa na usafi.
Ndiyo.
Ni kwa sababu wana dustbin au kwa sababu wana tabia tu ya usafi wao?
Kwa sababu wana dustbin.
Sio kwa sababu wana tabia ya usafi.
Sio kwa sababu wana tabia ya usafi. Hata sisi tuna tabia ya usafi, lakini unaweza ukawa ni msafi lakini sehemu ya kuweka taka huna.
Ni kweli kutokuwa na dustbin kunaweza kutufanya tusiwe staarabu na tukatupa tutaka hovyo?
Ndiyo. Kukosa dustbin inawezekana kabisa kwamba ukawa ni mchafu kwa sababu hakuna sehemu maalum ya kuweka uchafu. Popote pale utatupa na utaonekana ni mchafu.
Vipi kuhusu yule mtu ambaye anaweza akaa anakunywa maji, anakopo, akamaliza kunywa na akatupa?
Akatupa kwa sababu hana sehemu ya kutupa.
Kabisa.
Lakini kama anayo sehemu ya kutupia taka atatupa, atajua kabisa, hata yeye atajisikia kwamba siwezi kutupa hapa ikiwa chombo cha kuwekea taka kipo, ataweka kwenye chombo cha kuwekea taka.
Kuna kitu chochote ambacho kimewahi kuathiri biashara yenu kwa sababu ya kutokuwepo kwa dustbin?
Hapana, biashara tunafanya na kama zinatukosti kwamba kuna sababu ya kutokuweka taka kwenye dustbin, tulikuwa hatuachi kufanya biashara, isipokuwa tulikuwa tunapata hasara ya kutafuta vyombo vingine vya kuwekea taka.
Ilibidi muwe mnanunua vyombo vyenu wenyewe.
Vyombo wenyewe tunanunua kama maroba, unaweka kwenye roba, roba likijaa anakuja msombaji wa kwenda kutupa sehemu husika, anachukua anapeleka dampo. Sasa ile imetupunguzia.
Mama, mimi nikushukuru sana. Asante kwa muda wako.
Haya, asante nawe kwa kazi.
Mungu akubariki sana.
Amina, kubariki nawe.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Naitwa Steven John, ni mwenyekiti wa soko la samaki mahali hapa Bagamoyo, na tunashukuru Mungu tumepata soko zuri, soko la kisasa, kwa sababu miaka mingi sana tulikuwa tunaomba ili tuweze kuwa na soko hili la kisasa, lakini tunashukuru Mungu tumepata soko hili la kisasa na tunalitumia vizuri, na wadau wengi kutoka sehemu mbalimbali wanafika mahali hapa ili kulitumia soko hili.
Nataka niulize mwenyekiti, unafikiri sababu ya labda taka kusambaa ovyo ni sababu ya kuto kuwepo kwa dustbin au ni uelewa wa wananchi kuhusu kutunza mazingira?
Kwa kuenea taka ovyo ni kwa sababu ya vitendea kazi hamna vya takataka. Lakini kama vitendea kazi vya takataka vipo, ninaamini takataka haziwezi kusambaa ovyo kwa sababu vitendea kazi vipo. Na ukiangalia changamoto yetu ya soko ilikuwa vitendea kazi vya takataka vilikuwa havipo. Na ukiangalia tuna majengo mengi, na ukiangalia mahali hapa vitendea kazi vyetu vya takataka viko vichache kama vinne. Sasa soko kama hili vikiwa na vitendea kazi vya takataka vichache, inakuwa ni changamoto sana, lazima taka zisambae ovyo.
Kwa labda sasa baada ya kuletewa hivi vifaa sasa unaweza ukazungumza nini na tutegemee nini sasa katika soko hili ambalo unasema kwamba ni soko zuri?
Baada ya kuletewa hivi vifaa vya kuwekea takataka, mimi kama mwenyekiti wa soko pamoja na wafanyabiashara ninaamini sasa zile takataka kwa zinasambaa ovyo tutazidhibiti ili tuweze kuziweka katika sehemu husika na tuweze kuzitunza zile vitendea kazi na zile takataka. Hata yule mtu anayetupa sasa tunaweza kumwajibisha kwa kuwa kile kitu kipo na kinaonekana mahali pale.
Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara wenzako?
Wito wangu kwa wafanyabiashara, mimi naomba wafanyabiashara wenzangu ili tuweze kuzitumia hizi dasibini kwa uzuri, kuzitumia kwa ufasaha, ili mradi tusiende nje na matakwa mengine ya yetu sisi kama wafanyabiashara. Kwa kuwa wakati mwingine wafanyabiashara tunaweza kuwaletea vitenda kazi lakini wakaenda nje kama matakwa yao. Lakini sisi wito wangu naomba tuvitumie dustbin kwa ufasaha na kwa uzuri, kama watu wametuletea wametukumbuka, na sisi tuweze kuwakumbuka kwa utendea kazi na kuvitumia.
Nataka nifahamu majina yako. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hussein Ali Taka.
Wewe ni mwenyeji wa hapa Bagamoyo.
Mimi ni mwenyeji kabisa Bagamoyo.
Naona tukio ambalo limetokea utakuwa umeliona.
Nimeliona.
Kampuni ya uzalishaji wa muziki Fisher Records wamejitolea dustbin kwa ajili ya kuhifadhia uchafu. Hichi kitu wewe unaweza kukiongeleaje?
Kwanza mimi na shukrani sana na kampuni ya muziki Physiologic kuweza kutuletea madustbin kwa ajili wameweza kuboresha soko letu na kuweza kutuletea afya. Hii ni afya pia, kuna upande wa afya inahusika. Maana yake watu walikuwa wanatema na street vitu tofauti, mtu anatema mate, sasa hivi mtu anatupa mashombo, watu wanakanyaga, sometime mtu yupo clean anaenda ofisini, mtu anaweza kaenda pia kamwaibisha ofisini kwake. Lakini sasa hivi inakuwa respect kidogo kwa ajili kuna madustbin, kwa hiyo na binadamu waweze kujielewa tu, kuweza wakimaliza biashara zao kutupa vitu katika madudu ya takataka, madustbin. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea, mimi nina shukrani sana na kampuni ya
Fisher Records.
Fisher Records. Asanteni sana, Mungu awazidishie kwa kutuboreshea nchi yetu. Shukrani.
Amen. Asante.
Majina yangu ni Hussein Ali Shakur.
Alisha Cool.
Yeah.
Mtazamaji wa Roc TV, hayo yalikuwa ni maoni ya wana Bagamoyo na wafanyabiashara wa hili soko kubwa la samaki juu ya ujio wa dustbin ambazo zimeletwa na kampuni ya Fisher Records. Nikiripoti kutoka hapa Bagamoyo, jina langu ni Zamoyoni Alex wa Roc TV.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.